Safari ya maisha ya mwanadamu yoyote duniani ana siku yake, na hiyo siku ni siku ambayo Mungu atajifunua, ni siku ambayo Mungu anatamani yule mwanadamu amgeukie, amjue. Ni siku ambayo pale unapokuwa unapitia maumivu, mateso, changamoto, siku hiyo uikumbuke na unasema badala ya kuzidi kuumia, kuteseka, kuhangaika, kumbe upo msaada pekee huu. Yuko Mungu huyu ambaye atadumu na mimi milele. Kuna wakati kwenye maisha utakuwa mpweke, watu wote wataondoka, hata kama unaona wapo karibu na wewe. Kuna wakati watu wanaweza kuwa karibu na wewe, lakini utamani bora wasingekuwa karibu na wewe. Kuna wakati upo kwenye mahusiano, unaona mwenzi wako upo naye, lakini bado ni mpweke. Huenda ni mpweke kwa sababu ya kusudi la maisha yako, unaona unafanya kinyume kabisa na kile ambacho unakifurahia kwa sababu ya mahusiano. Kwa mahusiano, asilimia kubwa ni kuua identity ya mtu ili wale watu waje watengeneze identity moja, au muda mwingine mmoja afate identity ya mtu mwingine. Kumbuka maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu alipoumba mbingu na nchi, akamuumba mtu mme na mtu mke, akawaita Adam. Kwa hiyo mtu mme na mtu mke wote wana asili ya Adam. Ndio maana kipindi mwanamke anatengenezwa alitolewa humo humo kwa Adam, ubavu wake ukachukuliwa. Ina maana ubavu wa mbinguni, ubavu wa mkono wa kushoto. Ndio maana mbingu tunaiona kwenye mkono wa kushoto, sehemu ambako kuna moyo. Na asilimia kubwa, ndio maana mwanaume anapooa, ina maana anapata kibali mbele ya Mungu, kwa sababu wanawake ni lango la ufalme wa Mungu. Ndio maana unashangaa wanawake wako spiritual, wapo kiroho kuliko kimwili, lakini pia ni watu ambao ni poto ya ufalme, ni watu ambao mbingu inafunguka sana juu yao. Kumbuka hata kipindi kile cha Yesu Kristo, angalia Maria Magdalena. Wengi walioona maono ya Yesu Kristo, wengi walioona maono ya roho malaika walikuwa ni wanawake. Wengi waliojitoa mwanzoni kabisa mwa injili ya Yesu Kristo kama mama Msamaria alikuwa ni mwanamke. Kwa hiyo maisha na safari yako wewe lazima uanze kujua, kufahamu, kuelewa kwamba wewe umekamilika. Uwe ni mwanaume umekamilika. Kwa nini? Ni kwa sababu wewe ndani yako pia kuna jinsia nyingine ambayo ni ubavu wa mtu uko ndani yako. Lakini pia kwa mwanamke lazima ujue wewe pia umekamilika. Kwa nini umekamilika? Kwa sababu mbingu ipo chini yako, I mean ipo juu yako, kwa sababu Mungu alipokutoa akakupa uweza, akakupa nguvu. Sasa laana ya kwanza kumtumikia mwanamke na mwanaume na mwanaume kukutawala, ile ilikuwa ni laana ambayo imetokea kwa sababu ulidanganywa na nyoka, ukala tunda la mti wa katikati. Laana ikatamkwa juu ya nyoka kwamba atatembelea tumbo, atapondwa kichwa, atakula udongo na atawekwa uadui kati ya uzao wa mwanamke na nyoka. Sasa haya yote tunatakiwa tujifunze katika safari ya maisha yetu. Usikubali kuzidi kuumia, kuteseka, kuhangaika kwa sababu ya mwanadamu ambaye leo yupo na kesho ataondoka. Ukisoma kitabu cha Isaya 51, Mungu ameweka clear kabisa. Kwa nini kuhangaika, kusumbuka na kuteseka na kukosa amani kwa sababu ya mtu ambaye leo yupo lakini kesho atakuwa kama makapi, kesho atakuwa kama jani la kiangazi? Ndio maana kuna vitu unapigania, unapambania, watu na wanyima haki, watu unaweza kuwaharibu, watu unaweza kuwaua, watu unaweza kuwatoa kafara, watu unaweza kuwatukana, watu unaweza kuwakataa na kuwaumiza labda kwenye mahusiano. Lakini mwisho wa mwisho jiulize, wewe unaelekea safari gani? Wewe unaenda wapi? Je, maisha bila kusamehe, bila kubeba kinyongo, bila kuachilia watu, unahisi hatakufikisha popote? Kuna watu leo wanabeba mizigo mikubwa kwenye mioyo yao, kwa sababu tangu wakataliwe, tangu waumizwe mpaka leo wale watu wamewabeba na hawajawasamehe. Lakini jiulize, kutosamehe kwako kumeongeza nguvu gani kwako?
Unapombeba mtu ukamchukia mtu, wewe ndo unazidi kuwa weak kiroho, unakuwa dhaifu sana kiroho. Hata maroho machafu yanaweza kuanza kukusumbua na giza kukufunika na mikosi kukuandama. Safari yako anza kubadilika leo. Usikubali kuendelea kuwa ni mhanga hapa duniani, na wakati safari yako ni ya muda. Unahitaji furaha, unahitaji Mungu wa kweli, unahitaji kutembea katika njia inayompendeza Mungu, ili kuanzia sasa neema yako Mungu aifungue ili uweze kufanikiwa kwenye njia zako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.